Niliyopata nimeridhika nayo sana. Hapa meneja wa TANESCO ametuambia leo hii mahitaji ya umeme katika mkoa wetu wa Pwani ni megawatt 117.8, karibu 118 megawatt leo hii ya 2021. Kumshukuru sana Injinia Mkaka, meneja wa TANESCO, shirika la TANESCO katika mkoa wetu wa Pwani kwa kunialika ili kuja kutembelea kituo hiki cha kupozea umeme au substation ya Mlandizi ambayo ipo katika mkoa wetu wa Pwani. Nakushukuru sana wewe, lakini pia na wasaidizi wako kwa kuona kwamba mkuu wa mkoa aje atembelee kituo hiki ambacho kama mnavyokumbuka kituo hiki kilipata majanga, kiliungua, na baada ya kuungua ilikuwa ni changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa umeme katika mkoa wetu wa Pwani. Sasa leo meneja akaona anialike ili nije nione kwanza namna ambavyo shirika la TANESCO kwa kipindi hiki kifupi limefanya marekebisho makubwa sana katika kituo hiki ambacho kiliungua moto.
182. Wateja hawa wako katika makundi tofauti, makundi ya wateja wadogo, makundi ya wateja wakubwa na wateja wa kati. Lakini tukichukua jumla ya wateja ambao tunahudumia, wateja wa kati na wateja wakubwa wako 322. Lakini tuna jumla ya viwanda vikubwa na vidogo ambavyo sisi tunavihudumia zaidi ya 1265. Na kituo hiki cha Mlandizi ni moja ya vituo ambavyo ni vya gridi ambavyo vinahudumia mkoa wa Pwani, hasa wilaya yetu ya Kibaha, wilaya na wilaya ya Bagamoyo. Wateja wetu wa Bagamoyo kuna laini zinazotokea hapa na vile vile eneo letu la Kibaha maili 1 na eneo la viwanda la Zegereni, umeme wake unatokea hapa.
Mbili kutoka pande mbili, unaweza kupata kutoka Ubungo au kutoka Morogoro na Hale kituo cha Chalinze.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Hapa tuna transformer 4 sasa hivi ambazo zina exist zenye uwezo wa 60 MVA na tunapeleka umeme kwenye laini 7.
Ndio. Ndio.
Laini ya kwanza ni H0, yenyewe ilikuwa ni dedicated kwa ajili ya mitambo ya maji ya Ruvu Juu.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu tuna H1 dedicated kwa mitambo ya maji ya Ruvu Chini.
Ndio. Sawa sawa.
Alafu tuna H5, hii ni kwa ajili ya mji wa Kibaha.
Sawa sawa.
Alafu tuna H3 kwa ajili ya kwenda Chalinze na huko Bandari Kavu.
Ndio.
Alafu tuna H7 kwa ajili ya mji wa Bagamoyo. Alafu tuna H8 ni dedicated kwa kiwanda cha chuma cha Hongyu Steel, na H10 kwa ajili ya kiwanda cha chuma cha Kiloa Steel. Hizo ndo line zetu ambazo tunazipeleka. Kituo kwa ujumla kina megawati 42 mpaka 48 huwa tunatumia kwa ajili ya kupeleka kwa wateja. Lakini hiyo